Assalamu alaikum. Leo ninapika mashkool tuna au wali wa samaki ya mkebe, samaki wa kopo hivyo. Katika kwanza, katika sufuria langu nimeweka mafuta, nitaongeza kijiko kimoja cha bata na kisha nitaweka vitunguu, nitaviacha mpaka vilainike tu. Na vikishalainika kama hivyo, nitatia thumu, nitatia maji, binzari zilizochanganywa, manjano na majani ya kari au curry leaves. Kisha nitakoroga. Baada ya hapo nitatia viazi na pilipili boga na kisha nitatia nyanya, karoti na majani ya giligilani. Pia nitaweka tomato paste vijiko viwili. Nitaendelea kukoroga. Nitatia chumvi na kisha nitatia sosi hii, salsa, lemon, ufilfil. Yaani ni sosi ya ndimu na pilipili. Usipokuwa nayo hii waweza kutia tu ndimu ya kawaida. Kisha nitaweka maji kidogo kwa sababu ya viazi viive. Nitafunika. Na baada ya hapo viazi vimeshaiva, kila kitu kimekuwa sawa, nitatia tuna. Nitatia samaki wangu wa tuna, samaki wangu wa mkebe kama hivyo. Kisha nitakoroga kiasi. Nitaweka pilipili ukitaka. Ukiwa unapenda pilipili utaweka pilipili, usipopenda basi usiweke. Na baada ya kuiva tayari nimechemsha wali wangu. Kisha nitatanguliza chini wali. Unafanya kama unapika biriani lakini sio biriani, hii ni mashkool tuna. Nitaweka nusu ya wali chini, halafu nitachukua mchanganyiko wangu nitaumimina kwenye nusu ya wali kama hivi. Halafu na nusu iliyobakia nitauwekea juu kama hivi pia. Nitaweka vizuri. Kisha na pilipili mbichi na giligilani nitaziwekea kwa juu, na kisha nitaweka bata kiasi. Na piwa bata nitaweka kiasi kama hivyo. Kisha nitaufunika na mpaka hapa tayari.